Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV katika kisimbuzi cha Azam, hali kadhalika msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii ukiwa Dar es Salaam 98.1, lakini Arusha 101.9 na Mwanza 105.3. Nikukaribishe katika mapambazuko, siku nyingine nzuri ambao Mwenyezi Mungu ametupa kibali, ametupa nafasi kwa ajili ya kuweza kukujulisha mengi zaidi mazuri ambayo unapaswa kuyafahamu, hasa katika kupata ujumbe wa neno la Mungu, maombi na maombezi, kama ilivyo ada kila siku kutoka kwake mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo, na kwa kuanza basi, mtazamaji pamoja na msikilizaji, nimlete kwako mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa leo.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni mapambazuka tena, tumeamka pamoja. Ni wakati wa kutafakari ujumbe wa leo, neno la Mungu aliyetupa uhai wa kuamka. Tuko hai, tunapumua na tuko tayari kukabiliana na siku ya leo kama ambavyo Mungu ameipa jina la kwamba ni siku inaitwa leo. Mtazamaji wa Wapo TV na unasikia kupitia Wapo Radio FM Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Ujumbe wa leo nitakuwa nao kesho na kesho kutwa, lakini ni ujumbe nauita wa mwezi Juni. Huu ni mwezi wa katikati ya mwaka, na nimeweka mwezi huu wa Juni kwa ujumbe maalum ambao utaendelea katika siku zote na kwenye ibada kuu za Jumapili BCIC Mbezi Beach, ambazo zitakuwa zinaambatana pia na maombezi kufuatana na ujumbe huu. Ujumbe huu unaitwa kwa kadiri ya imani yako. Kwa kadiri ya imani yako. Yesu Kristo ambaye tunamwamini, tunampenda, lakini yeye alitupenda kwanza na akautoa uhai wake kwa ajili yetu wakati ambapo tulikuwa hatufai, mpaka tulipokuja kumtambua na kumwamini. Hiyo ilikuwa ni upendo wake ukitusubiria. Na hata leo hii kuna wengi ambao hawajamwamini, hata kama umesikia habari zake, lakini bado upendo wa Yesu Kristo unawavumilia. Lakini katika mambo ambayo Mungu ameweka kanuni, na kanuni hiyo ni kanuni isiyobadilika au isiyobadilishwa. Ameagiza kila mtu anayemcha yeye, anayemfuata, anayemwamini kupitia Yesu Kristo aishi katika mfumo wa imani. Ili Warumi sura ya 10 mistari ya 38 mpaka 39 tulipitia katika vipindi vilivyopita, ndio mstari ambao umesimama wakati wote. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo moja kwa moja kwamba kanuni ya kuishi kwa imani ndio mfumo wa maisha ambao mcha Mungu anayemwamini Yesu Kristo anatarajiwa kuishi na kutembea.
Lakini wengi tunafikiri kwamba kuishi kwa imani ni mzigo fulani au ni shinikizo la kuishi kwa tabu. Tafsiri inakuwa ni hasi, wakati kuishi kwa imani ndio mfumo bora wa pekee wa kukutofautisha wewe na jamii ya watu wengine wasiomjua Mungu na wasiomcha Mungu. Katika kuishi kwa imani, kupitia mafunzo nitakayoyatoa katika mwezi huu wa Juni, nitakuwa nimesimamia kwa mujibu wa Yesu Kristo alivyotoa kipaumbele, msisitizo na mkazo wa wale wanaomwamini kuishi kwa hiyo imani, lakini imani hiyo itende kazi. Kwa hiyo hapa tunakwenda kupitia Yesu Kristo alivyokuwa anashangaa, na mimi pia huwa nashangaa ninaposoma kwamba Yesu alishangaa. Sasa unajua binadamu akishangaa sawa, ni kawaida, lakini Yesu kushangaa si kawaida. Kwa hiyo huwa tunasoma maandiko tunapita kama mtu anayesoma gazeti fulani hivi au novel, lakini mimi ninaposoma maneno yale ambayo nakwenda kuyasoma hivi sasa, na wewe nitaomba angalau ushangae pamoja na mimi kwa vile Yesu alisema katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 10 mpaka 13. Mathayo sura ya 8 mstari wa 10 mpaka 13, na nukuu: Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu maneno haya kwa sababu yanaanza na ule mstari ambao unasema Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Hapa tunasoma habari za akida ambaye alikuwa ni askari wa Kirumi, ambaye mtumishi wake alikuwa anaumwa nyumbani, akaja kwa Yesu akiomba amponye mtumishi wake. Yesu akasema, nitakuja nimponye. Huyo akida akasema, la Bwana, huhitaji kuja kwangu, mimi niko chini ya mamlaka, ninaitisha askari, nenda huku, wanaenda na wanatii. Wewe una mamlaka, sema amri, basi yatosha. Kitendo hicho, kauli hiyo ndio iliyomfanya Yesu astaajabu. Anasema Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia. Sasa unajua Yesu anaposema hajaona, hilo nalo pia mimi linanishangazaga ninapolisoma. Akawaambia wale waliomfuata, amini amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Hii kauli pia ni ya kutafakari. Yesu anasema sijaona imani kubwa namna hii. Kwa hiyo mpaka sasa, asubuhi ya leo tumeamka. Mara nyingi huwa tunasingizia kwamba imani kubwa ni karama inayokuja na ambayo haihusiani na sisi kuwajibika kuwa nayo. Lakini hapa Yesu anasema kwamba hajaona imani kubwa namna hii kwa huyu ambaye alikuwa kwanza si Myahudi, lakini alikuwa anamwamini Yesu kupita Wayahudi ambao Yesu alitumwa kwao kuwaokoa. Alimwamini Yesu kwa kiwango cha hali ya juu, akilinganisha kwamba kwa vile yeye ni askari, afisa wa kijeshi, anaamrisha majeshi yanatii, huyu naye ana mamlaka ya kuamuru magonjwa yakatii bila kwenda kumgusa mgonjwa. Hiyo ni imani kubwa ambayo Yesu alisema, alistajabia, akasema sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli. Ni nini tunajifunza asubuhi ya leo? Na napenda nitoe maelekezo ya kiimani sasa. Nimesema ujumbe wa mwezi Juni ni kwa kadri ya imani yako. Sisi tunadhani au tunafikiri au tunatafakari mara nyingi kwamba Mungu atasikia majibu ya maombi yetu au atafanya miujiza kwa sababu labda tuna matatizo makubwa sana, au wakati mwingine labda tulie sana, na kwa kulia sana kilio hicho kitamfanya Mungu afanye muujiza au ajibu maombi yetu. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Mungu ameweka kanuni moja na njia moja tu ya kuitikia maombi yetu, ni kwa kadri ya imani yetu. Kwa kadri ya imani yetu, si kwa tatizo kubwa tulilonalo au kwa maumivu makali tunayoyapitia, bali kwa kiwango cha imani ulicho nacho kwa uweza wa Mungu. Mungu anataka kuaminiwa kwamba ndiye anayeweza kufanya zaidi ya binadamu uwezo wake, kwa sababu yeye ni muumbaji, yeye ni muweza, ana mamlaka yote. Anataka kutambuliwa. Kutambuliwaje? Kutambuliwa kwa kushirikishwa kwamba yeye akiaminiwa anafanya kupita uwezo wa binadamu au aina yote ya kiumbe au aina yote ya nguvu. Sasa ni nini changamoto inayokukabili asubuhi ya leo? Ni nini unataka au umekuwa ukitafuta au unatamani, lakini unaona kuna ugumu, kuna uzito. Kwa lugha nyingine ni kwamba umegonga mwamba, umefikia ukomo, umekata tamaa. Yote haya hayatakusaidia. Unajua, kama ni tatizo kubwa, kuna watu wamekuwa na matatizo makubwa kuliko wewe, na wengine wameondoka duniani kwa matatizo hayo hayo, na bado Mungu yupo, lakini hawakutana na uweza na nguvu za Mungu kwa sababu hawakumwamini. Nasema neno haya kama vile ni ya kushinikiza, lakini ninakuleta kwenye njia sahihi. Imani ni kuwa na hakika na ahadi za Mungu katika neno lake ambalo limo katika maandiko matakatifu na hasa katika Agano Jipya. Kila neno ambalo Yesu alisema na akalisema katika mfumo wa ahadi, neno hilo lina maana hiyo hiyo, lakini ili lifanye kazi neno hilo lazima kumwamini mwenye neno hilo na kuwa na hakika na neno hilo kwamba vile lilivyo, ukiliamini ndivyo litakavyokuwa. Kwa mfano, Yesu amesema, mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya.
Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Hiyo ni ahadi, ni neno la Yesu ambalo ni ahadi. Lakini wakati huo huo Yesu huyo huyo amesema mtapokea kwa kadiri ya imani yenu. Mtapokea kwa kadiri ya imani yenu. Neno imani yenu maana yake ni kwamba kwa kiwango kile ambacho unamwamini Yesu, kwa kiwango kile ambacho una hakika kwamba kile alichosema ndivyo kilivyo. Ukisema ninaomba au ninakiri kupokea Yesu ulichosema juu ya uponyaji wangu, juu ya uzima wangu, juu ya baraka katika maisha yangu siku ya leo hivi ninapoamka, ninapotoka nje, umeahidi kwamba nitafanikiwa kwa sababu ya utajiri ulio katika Mungu, na si lazima uwe ni wa mazingira ambayo yanaonekana kwa macho. Maana yake ni kwamba ukwame usikwame, lakini ukiamini mpaka unarudi nyumbani jioni, unarudi na muujiza. Nakuhakikishia, ukwame usikwame kwa akili zako, lakini ukiondoka nyumbani ukiwa umeamini kwamba hutarudi nyumbani bila muujiza wako, utarudi na muujiza. Kwa nini? Kwa sababu ni kwa kadri ya imani yako. Tutaendelea na ujumbe huu kesho, Mungu akitujalia. Hebu tuombe pamoja, lakini omba kwa kadri ya imani yako kwa ajili ya siku ya leo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamweka mtazamaji wa Wapo TV na nasikia kupitia Wapo Radio kulingana na jinsi alivyo katika moyo wake na imani iliyoko ndani ya moyo wake juu ya ahadi zako Mungu katika neno lako, na kama ulivyoahidi katika neno lako kwamba kila anayekuamini yale anayoyaamini yatakuwa halisi katika maisha yake. Ninatamka kuanzia sasa kwa kadiri ya imani ya kila mmoja sasa apokee yale anayoyahitaji kutoka kwako, ambayo ni sawasawa na ahadi katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji na msikilizaji, leo tumefikia mwisho. Tukutane kesho kwa ajili ya kuendelea na ujumbe huu. Nitahitaji kupata taarifa zako na ushuhuda wako leo unaporudi nyumbani. Umepata muujiza gani? Andika. Kesho nitaomba unishuhudie. Mungu akubariki.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Hapana shaka mtazamaji wa Wapo TV katika kisimbusi cha Azam Other Channel pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii ukiwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, Tanga, Arusha pamoja na Mwanza, umebarikiwa na ujumbe mzuri wa neno la Mungu ambao umeletwa kwetu na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Hapana shaka kuna mengi zaidi ambayo unakwenda kuyapokea na kushiriki pamoja nasi katika ibada pamoja na matukio mbalimbali kutoka BCIC Mbezi Beach, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu na ikiwa umeokoka, umempokea Yesu Kristo kwa Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukawasiliana na watumishi wa Mungu kutoka BCIC Mbezi Beach kupitia nambari ya 0710 12 6688, 0710 12 6688 na 0758 75 11 11, 0758 75 11 11. Kwa niaba yake mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa ambaye amekuletea ujumbe wa neno la Mungu, hali kadhalika maombi kwa ajili yako. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.